Kuna kitu kinaitwa posthumous album ama posthumous single, yani kazi ya msanii kuachiwa akiwa tayari ameshaiaga dunia. Kwa mfano, mwaka 2006 uongozi wa marehemu Tupac uliachia album ya rapa huyo itwayo Pac's Life akiwa tayari ameshafariki mwaka 1996, na ilikuwa ni albamu yake ya sita kuachiwa kama posthumous album, yani album ya sita kuachiwa wakati msanii husika ameshaiaga dunia. Tukija kwenye era ya muziki wa sasa, kwa mfano rapper XXXTentacion mwaka 2018 toka albamu yake itwayo Skin, na mwaka 2019 toka albamu yake itwayo Bad Vibes Forever, ambazo zote hizi zilitoka kipindi ambacho tayari ameshaiaga dunia, yani posthumous album. Juice WRLD baada ya kuiaga dunia ilitoka albamu yake Legend Never Die mwaka jana, na ilikuwa ni posthumous album. Na tukirudi kwa the late Pop Smoke ambaye hii leo drill music inadundai, rapper huyu baada ya kuuawa ilitoka albamu yake Shoot for the Stars, Aim for the Moon ambayo 50 Cent alisimama kama executive producer. Ilikuwa ni album yenye mafanikio sana tangu iachiwe mwaka jana mwezi June, kwani iliweza kushika nafasi ya kwanza kwenye chati ya album bora Billboard 200 kwa muda sana, kwa kazi kama Wo, What You Know About Love na The Mood zote zikifanya vizuri kama solo. Moja ya viongozi wa juu kupitia lebo ya Victor Victor Worldwide ambayo marehemu Pop Smoke alikuwa akihusu, bwana Steven Victor amethibitisha ujio wa album ya pili ya marehemu Pop Smoke kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wengi wetu tunaamini kabisa Albert Mangwair alifariki, ila kuna kazi mpya ambazo aliziacha na hata marehemu Langa ama God Zilla. Hata kama aliingiza verse moja kama producer, unajua nini cha kufanya ili kuweza kuikamilisha kazi nzima. Hata kama alirekodi kazi kwenye studios tofauti tofauti, ila mnaweza kuzikusanya then ikaundwa team ambayo inaweza kusimamia project nzima na ikatoka kama album. Mfano T.I. hakuwahi kukutana na Tupac studio kuitengeneza kazi ya Pac's Life, bali aliitwa studio yeye pamoja na Ashanti wakati ikiandaliwa album hii ya sita, kisha wakaingiza verse na kushoot video. Tena ukitizama video unaweza kudhani kuwa Tupac aliweza kuwa pia, lakini umaliza kuweka tu baadhi ya matukio muhimu ambayo bwana Tupac enza uhai wake aliweza kuhusu. So hata kwenye Shoot for the Stars, Aim for the Moon videos nyingi toka kwenye album hii waliweza kuweka matukio tu ya Pop Smoke, lakini zimeweza kukimbiza na kuweka rekodi ya kuwa album ambayo imeweza kupendwa sana kwa mwaka 2020 na mwaka huu 2021 upande wa hip hop. Kwa nini kwa wenzetu msanii anapofariki lakini uongozi wake utasikia bado unazisimamia kazi zake na familia pia inaendelea kunufaika na kazi za marehemu? Hii inatokana kuwa system ya muziki inawabeba sana, yani ndivyo walivyojitengenezea hivyo. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jam Man.